إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu Islam, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kufaulu fi dunya wal akhirah kunafungamana na kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndiyo ambao ni wenye kufaulu fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Ibadallah, watukufu Islam, katika madhambi ambayo yameharamishwa na Uislamu na yakawekewa adhabu kali fi dunya wal akhirah, duniani na akhira, ni azina, ni dhambi ya zinaa. Ibadallah, hii dhambi ambayo sasa hivi imeenea katika jamii na watu wake wanafanya pasina kujali na pasina kuogopa, kwa sababu haya imeondoka kwa wao. Hii dhambi, ibadallah, Allah tabaraka wa taala ameiwekea adhabu kali duniani na akhera. Kwa ajili hii, ibadallah, katika mambo ambayo yanatakiwa kwa Uislamu ni kuhadharishana kuhusiana na hili jambo, ili jamii ibakie salama, ili jamii ibakie katika hali ambayo anairidhia na anaipenda Allah tabaraka wa taala. Watukufu Islam, anasema Allah tabaraka wa taala, Wala taqrabu zina, na wala msikaribie zina. Innahu kana fahishatan, hakika zina ni uchafu. Wasaa sabila, na zina ni njia ambayo ni mbaya. Kwa hiyo kwa sababu ni uchafu na ni njia ambayo ni mbaya, Allah tabaraka wa taala akawaambia waumini, akawaambia Waislamu, wala taqrabu zina, na wala msikaribie zina. Na angalieni ibadallah, katika hii aya Allah tabaraka wa taala anasema wala taqrabu zina, na wala msikaribie zina. Katika aya imekuja hivyo. Aya haijasema msizini, imesema wala taqrabu zina, na wala msikaribie zina. Hii inaashiria nini ibadallah? Hii inaashiria ya kwamba zina ni haram, na vile vile mambo yote ambayo yanapelekea katika zina ni haramu vile vile. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaharamisha zina na akaharamisha mambo ambayo yanapelekea katika zina. Kila jambo ambalo linapelekea katika zina ni jambo ambalo limeharamishwa katika Uislamu, ili waumini wabakie salama, wasije wakaingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wakiingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala, hili jambo litawaletea madhara makubwa katika dini yao na vile vile katika dunia yao. Na sasa hivi ukiangalia unaliona hili liko wazi, kuna madhara katika upande wa dini na kuna madhara katika upande wa dunia, kwa sababu kuna watu ambao hawajasikiliza hili agizo la Allah tabaraka wa taala, wala taqrabu zina, na wala msikaribie zina. Kuna watu ambao hawajasikia, kuna watu ambao hawajaelewa, wakaingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala, wakasababisha madhara makubwa katika upande wa dini na katika upande wa dunia. Ibadallah, katika mambo ambayo yamekatazwa na Uislamu kwa sababu yanapelekea katika zina ni alkhalwa bilmar'ati alajnabiyya, ni mtu kukaa wawili na mwanamke ambaye ni ajnabia, mwanamke ambaye ni wakando, sio mama yake, sio dada yake, sio bibi yake. Kukaa naye faragha, kujitenga naye ni sababu ya kuingia katika zinaa. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatojitenga mwanaume na mwanamke wakakaa wawili isipokuwa sheitani anakuwa ni watatu wao. Akiwa ni watatu wao, hatoacha salama, hawatobakia hivi hivi, atawashawishi, watakuja kuingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wakasema ahlul ilmi rahimahumullahu taala kwamba kujitenga na mwanamke, kukaa na mwanamke hairuhusiwi, hata kama mnafanya jambo la kheri, hata kama mnasoma Qur'an, Hata kama mnasomeshana elimu yenye manufaa. Hili ni jambo ambalo haliruhusiwi ibadallah, kwa sababu linapelekea katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, katika visa vya ajabu ambavyo nimevisoma katika mitandao ya kijamii ni kwamba kuna kijana mmoja alikuwa na matatizo na shida. Baada ya kuwa na matatizo na shida, akawa anasuhubiana na watu ambao sio wazuri. Kuna dada mmoja akamhurumia, akamwita, akamnasihi. Baada ya kumnasihi, akawa amerudi katika mstari, akawa anashikamana na dini ya Allah tabaraka wa taala. Huyu kijana siku moja akaondoka, akasema ngoja nikamsalimie, nikamshukuru mtu ambaye ilikuwa ni sababu ya mimi kurudi katika njia ya sawa. Akaenda kwa huyu dada, akaenda kugonga. Huyu dada akampokea na akaingia ndani kwake. Wakakaa wanazungumza. Lengo lilikuwa ni kwenda kutoa shukurani kwa ile kheri ambayo imefanyika, lakini kilichotokea, hawa wawili wakaingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Huyu dada alikuwa hajaolewa, akapata mimba, akawa anaenda kwa mashehe, anawauliza mashehe, nifanyaje kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea? Kwa hiyo watukufu wa Islam, hapa kuna mazingatio kwa wanaume ambao, kwa vijana ambao, kwa wanawake ambao wanakaa na wanaume kwa hoja ya kwamba wao ni watu ambao wanajiamini, hawawezi wakaingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Unaweza ukajiamini siku ya kwanza, siku ya pili, baadaye ukaingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma, hawatojitenga mwanaume na mwanamke isipokuwa sheitani anakuwa ni watatu wao. Ibadallah, na katika mambo ambayo yameharamishwa na Uislamu kwa sababu yanapelekea katika zinaa ni ikhtilati aljinsain, ni kuchanganyika jinsia mbili, kuchanganyika wanaume na wanawake. Hili ni jambo ambalo linapelekea katika zinaa. Kwa ajili hii limeharamishwa katika dini ya Uislamu, ibadallah. Na katika mambo ambayo yameharamishwa katika Uislamu kadhalika, kwa sababu yanapelekea katika zinaa, ni kujifaharisha na jimaa. Kuna baadhi ya watu anavyofanya mapenzi na mke wake, akikaa na watu anaanza kuelezea, anaanza kujigamba, anaanza kujifaharisha katika watu ambao wamekaa naye wanamsikiliza. Huenda kuna mtu ambaye hana mke, huenda kuna mtu ambaye hana halali. Akishawishika, akihamasika, ataenda wapi ibadallah, kama sio kuingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala? Ibadallah, na katika mambo ambayo yamekatazwa katika Uislamu kwa sababu yanapelekea katika zinaa ni mwanamke kumwelezea mme wake mazuri ya mwanamke mwingine. Mwanamke kukaa akawa anamwelezea mme wake mazuri ya mwanamke mwingine, yuko kadha wa kadha wa kadha, yuko hivi. Hii ni sababu ya kuingiza kitu katika moyo wake, na huenda ikawa ni sababu ya huyu bwana kuanza kumuwinda na kumtafuta yule mwanamke. Kwa hiyo Uislamu umekataza hili jambo.
kwa ajili ya kuziba kila mwanya ambao unawapelekea watu katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, na katika mambo ambayo yameharamishwa na Uislamu kwa ajili ya kuwalinda watu na balaa la zinaa, Uislamu umemkataza mwanamke anapokuwa anatembea amevaa mapambo kwenye miguu yake. Mapambo hayaonekani, hayana sauti. Uislamu umemkataza huyu mwanamke kupigiza miguu yake ili kijulikane kile ambacho kipo katika mwili wake katika mapambo aliyokuwa nayo. Anasema Allah tabaraka wa taala, na wala wasipigize miguu yao, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, wasipigize miguu yao wanawake kikajulikana kile ambacho kimefichwa katika mapambo yao. Wanawake wa jahilia kabla ya Uislamu walikuwa ni wanawake ambao wana hii tabia, mtu akiwa anatembea ana mapambo anapigiza ile miguu yake ili mapambo yajulikane. Yakijulikana kwa wanaume, wanaume wanashawishika, wanahamasika, wanaingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala akawakataza waja wake waumini, wanawake wa Kiislamu, wala yadribna biarjulihinna. Allah tabaraka wa taala anasema wasipigize miguu yao, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili yajulikane wanayoficha katika mapambo yao. Anasema Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kwamba kila jambo ambalo linaamsha hisia ya mwanaume limekatazwa katika Uislamu. Kama mwanamke atadhihirisha mapambo yake kwa ajili ya kuhamasisha wanaume na kuamsha hisia zao, hili ni jambo ambalo linaingia katika hii aya ya ibadallah. Watukufu Islam, na katika mambo ambayo yameharamishwa katika Uislamu kwa sababu yanapelekea katika zinaa ni kumwangalia mwanamke. Allah tabaraka wa taala anasema, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wazuie macho yao kuangalia wanawake, kuangalia kina dada na mabinti. Wayahfadhu furujahum, na vile vile wahifadhi tupu zao. Hilo jambo ni kheri kwao na kuna faida kubwa kwao. Na Allah tabaraka wa taala akasema, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, na waambie waumini wa kike vile vile wainamishe macho yao na vile vile walinde tupu zao, wasije wakaingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, na katika mambo ambayo yanapelekea katika zinaa ni miziki. Ibadallah, miziki imekatazwa katika Uislamu kwa sababu nyingi. Katika sababu, yule ambaye atakuwa anapenda nyimbo na miziki hatopata ladha kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, hawezi kupata ladha kusoma Qur'ani. Atapata ladha anapoimba nyimbo, anapoimba miziki, lakini hawezi kupata ladha anaposoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Na katika sababu za kukatazwa miziki vile vile inapelekea katika zinaa, inapambia zinaa, na wote ni mashahidi namna ambavyo miziki inahamasisha watu katika kumwasi Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa ajiepushe nayo, ajiepushe na alghina wal maazif, ajiepushe na nyimbo pamoja na masuala ya miziki. Sasa hivi wana miziki wanaimba katika kumbi mbalimbali wakiwa uchi na wanarushwa katika vyombo vya habari vinavyosikika na vinavyoonekana. Jamii inaona, jamii inafuatilia, mpaka watoto wanafuatilia. Kwa nini maadili yasiharibike, ibadallah? Kwa nini jamii isiharibike? Kwa nini watu wasiingie katika kumwasi Allah tabaraka wa taala? Watukufu Islam, Allah tabaraka wa taala anasema wala taqrabu zina, na wala msikaribie zina. Innahu kana fahishatan, hakika zina ni uchafu. Wasaa sabila, na ni njia ambayo ni mbaya, ni njia ambayo ni mbaya. Mtu akiingia tu mara moja anajikuta amezoea, anajikuta amekolea, hatopata hamu ya kuoa, hatopata hamu ya kuwa na mke nyumbani, kwa sababu tayari ameshazoea zinaa. Ibadallah, ni kitu ambacho kitamfanya mtu awe hana hamu ya kuoa. Kuoa ambako kuna faida kubwa, ni sababu ya kupata watoto, watoto ambao wakikua watakuja kuwahudumia hawa wazazi, watakuja kuendeleza jina la baba yao. Kuoa kuna faida kubwa, lakini kwa yule ambaye amezoea zinaa hatofikiria kuoa, ibadallah, hatofikiria kuwa na mke. Kuna mtu mmoja aliniuliza akanambia, kwa nini mtu anashindwa kubaki na halali, kubaki na mke, anahangaika na zinaa, anahangaika na kumwasi Allah tabaraka wa taala? Nikamwambia huyu ni mtu ambaye amekolewa na hili jambo na kuacha ni ngumu, isipokuwa Allah tabaraka wa taala amfanyie wepesi. Nikampa mfano, nikamwambia unamwonaje inzi? Inzi yeye anahangaika na vitu vichafu, wakati vitu visafi vipo, lakini anahangaika na vitu ambavyo ni vichafu, kwa sababu ndo tabia yake, ndo ananogewa, ndo anajisikia raha, ndo anafurahi. Vile vile mtu ambaye amenogewa na zinaa ni ngumu sana kuacha zinaa, ibadallah. Kuna watu ambao ana mke, ana wake, lakini bado ameshindikana na jambo la zinaa. Ukisalimishwa na zinaa, ibadallah, mshukuru sana Allah tabaraka wa taala, na usije ukajaribu hata mara moja kuingia katika hili jambo ambalo lina madhara makubwa fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haitodhihiri zina kwenye jamii na watu wakawa wameitangaza, isipokuwa watatokewa na maradhi, maradhi ambayo lam takun fi aslafihim, maradhi ambayo hayakuwepo kwa wale waliowatangulia wao. Sasa hivi kuna maradhi ambayo hayakuwepo siku za nyuma, lakini sasa hivi yameenea kwenye jamii. Kwa sababu gani, ibadallah? Kwa sababu ya azina, azina walliwat, zina pamoja na ushoga ni mambo ambayo yanachangia pakubwa katika kueneza ukimwi duniani. Watafiti waliofanya utafiti wamegundua ya kwamba ushoga pamoja na zinaa, haya mambo yamechangia pakubwa katika kuenea ukimwi katika nchi ya Amerika. Na vile vile Ulaya ya Magharibi, na vile vile India na Canada na Zaire na sehemu mbalimbali duniani. Pamoja na kwamba ukimwi unaenea kwa njia nyingi, lakini bado inabakia zinaa pamoja na ulawiti una mchango mkubwa katika kuenea haya maradhi, ibadallah. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zinaa, msifanye hichi kitendo, na vile vile msikaribie kila jambo ambalo linapelekea katika zinaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu zinaa ni uchafu na ni njia mbaya, ibadallah. Watukufu wa Islam, katika mambo ambayo amehimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwaozesha watoto wanapofikia umri wa kuolewa na wakapata watu ambao ni sahihi. Uislamu umefundisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kuwaozesha watoto ili wasije wakaingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni yule ambaye mnaridhika na dini yake pamoja na tabia yake, fazawijuhu, basi mwozesheni. Je, kama hamtofanya? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa tafaluhu, kama hamtofanya, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, kama hamtofanya hivi itatokea fitina katika ardhi na uharibifu mkubwa. Katika uharibifu mkubwa ni watoto kuingia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, zinaa ina madhara makubwa. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ana maneno akizungumzia madhara ya azina, anasema anna zina yujarri'uhu ala qati'ati rahim, zina inamfanya mtu anakuwa ni jasiri kukata undugu wake. Mtu anakata undugu wake kwa sababu ya zinaa. Wa uquqi alwalidain, na mtu anaacha kuwafanyia wema wazazi kwa sababu ya azina. Wa kasbi alharam, na mtu anakuwa ni jasiri wa kuchuma haram kwa sababu ya zina. Ibadallah, sasa hivi ukipita baadhi ya maeneo utakuta watu wamejipanga kama viazi, kama viazi wanajiuza. Ibadallah, angalia namna ambavyo zinaa imewafanya ni majasiri katika kuchuma haram. Wa dhulmi alkhalqi, na zinaa inamfanya mtu anakuwa ni jasiri katika kuwadhulumu watu. Wa idhaati ahlihi wa iyalihi, na zinaa inamfanya mtu anakuwa ni jasiri, anapoteza familia yake na mke wake. Utakuta mtu anahangaika na wanawake ambao anazini nao, hajali familia yake, hajali watoto wake. Kila akipata hela, kila akipata mali anaipoteza katika wanawake ambao anatembea nao. Zinaa inamfanya mtu anakuwa ni jasiri katika kutelekeza familia yake na watoto wake. Warubama qadahu qasran ila safki dami alharam, na huenda zinaa ikampelekea katika kuua, huenda akaua kwa sababu ya zinaa. Warubama istaana alayhi bisihri washiriki, na huenda akatumia uchawi na shiriki. Wa huwa yadri au la yadri, hali ya kuwa anajua au hajui, huenda akatumia uchawi na shiriki ili aingie katika zinaa. Ibadallah, anasema rahimahullahu ta'ala, fahadhihi alma'siya, haya ma'siya ya zinaa, la tatimmu, hayatimii illa bianwa'i min almaasi qablaha wa ma'aha. Hii aina ya maasiya ambayo ni zinaa, Hii aina ya maasiya haitimii isipokuwa kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala kabla ya hapo, na vile vile kumwasi Allah tabaraka wa taala wakati wa zinaa. Wa idha aliqat bil abdi, na haya maasi yakifungamana na moyo wa mtu, mtu akinogewa na haya maasi ya zinaa, fawaqaa fi habailiha, akaingia katika mtandao wa zinaa, katika njia za zinaa, wa ashrakiha, azza ala nasihina istinqadhuhu. Mtu akinogewa na zinaa inakuwa ni ngumu kwa wale wenye kumnasihi kumtoa katika zinaa. Watu watazungumza, watu watasema, lakini mtu ataendelea kung'ang'ania na huenda akafa katika hii hali, waliyadhu billah. Wa a'ya al-atibaa dawauhu faasiruha la yufda waqad wakalahu Allah subhanahu wa ta'ala bizawali ni'am. Na zinaa ni sababu ya kuondoka ni'am ambazo Allah tabaraka wa taala amemjalia mja. Fa idha btuliya biha abdun faliwaddi' ni'am Allah, mja akiwa na huu mtihani wa zinaa aziage kabisa neema za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu zitaondoka na zitamwacha. Fa innaha dhayfun sari'u lintiqal wa shiku zawal. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.